Pengine ametoroka sehemu gani yani?
Ni kweli.
Nyumbani kwako au ofisini kwako?
Au sehemu ipi? Ehe.
Kwa kweli ni kweli, mimi kwa sababu hakuna cha kuficha lolote hapo kuweza kuificha jamii, kwa sababu mwizi ameonekana mitaani jana usiku, amekimbia kituo cha polisi.
Mm.
Kusema la uhaki. Haina haja kuwadanganya jamii, kuambia, kuwababaisha, jambo ambalo liko wazi, kwa sababu tukio lile linaonyesha kwamba pale tulimshikilia na tukamkabidhi askari wa polisi, lakini kwa bahati mbaya mwizi yule alivunja dirisha la mahabusu na akatoroka.
Mm.
Okay.
Ni ukweli ambao usofichika, haina haja ya kuficha lolote.
Na utaratibu kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, utaratibu ukoje sasa ili kumtia mbaroni kijana huyo?
Lakini wakati huo huo DC kwamba kituo cha polisi kuna askari maeneo yale, pengine hadi kuvunja harakati za kuvunja pale, na pengine hana vifaa, ilitumikaje njia hiyo?
Au ya ndani hayo itakuwa hayajui DC?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, ni utata ambao mpaka sasa hivi hatujajua kitu, yani hatujajua rasmi ni nini ambacho kimesababisha mpaka huyu mwizi kutoroka. Lakini kama serikali kuna sheria ambazo zipo, na tayari binafsi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama nimeongea na OCD. OCD tayari anaifanyia taratibu, ikiwezekana sasa, kwa sababu tunasema ni uzembe wa askari wetu, ikiwezekana yule ambaye alikabidhiwa muda ule, yeye ndo tutakayemshtaki mpaka pale mwizi atakapopatikana. Kwa hiyo ni watoe shaka tu wananchi wenzangu kwa hilo. Serikali ya wilaya ikiwa inaongozwa na mimi mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, hilo lipo na tunalifanyia kazi kwa nguvu zetu zote. Na chengine, na wananchi wasisite kutoa mashirikiano pale ambapo kutakuwa kuna wahalifu wa aina yoyote, hasa muhalifu huyu. Ikiwezekana jamii iweze kumshikilia na sisi tujue tunalifanyaje. Na jana tu wakati tulipomshikilia tulitaka leo apandishwe.